Mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana katika eneo la Mto Ngarusi, kijiji na kata ya Laitore, tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha, na Rudashwa Titika, huyu ana miaka 45, mfugaji na mkazi wa kijiji cha Laitore kilichopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, alifariki dunia baada ya kushambuliwa na mnyama aina ya tembo sehemu mbalimbali za mwili wake. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa marehemu alikutwa na mkasa huo wakati akitafuta kuni akiwa na wenzake, ndipo aliposhambuliwa na tembo huyo. Aidha, mwili wa marehemu ulikabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi baada ya uchunguzi wa daktari. Katika tukio jingine, mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 4 za asubuhi katika kitongoji cha Karafia kilichopo kijiji cha Kisimiri, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, askari wakiwa katika operation walifanikiwa kuharibu shamba lenye ukubwa wa ekari 5 likiwa na miche idhaniwayo kuwa ni madawa ya kulevya aina ya bangi. Aidha, mtuhumiwa shamba hilo aliyefahamika kwa jina moja la Babu alitumia mbinu ya kuchanganya miche ya bangi pamoja na mahindi katika shamba lake. Jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea kumtafuta mmiliki huyo wa shamba ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Nitoe wito kwa wananchi wanaoishi katika hifadhi kuchukua tahadhari katika maeneo ya hifadhi ya wanyamapori na kuhakikisha wanafuata maelekezo ya wahifadhi ambayo yanatolewa mara kwa mara. Aidha, nitoe wito pia kwa wananchi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, hususan kwa kuwatumia askari kata ambao tumewasambaza katika kata zote kuhusiana na baadhi ya watu wanaojihusisha na kilimo cha madawa ya kulevya pamoja na uuzaji wa madawa hayo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.